Haya, watani zenu wanasema mmeshinda lakini hamfurahi.
No, sisi au wao?
Nyie.
No, sisi ilikuwa lazima. Sisi ilikuwa lazima tupige. Lazima tutishe. Umeona, ndio maana mimi ninachokisema ni kwamba sasa hivi Simba wamepoteza hata ile hali ya utisho. Mimi nakwambia nikiwa natembea hata pale Mikumi, niambiwe Simba huyo sikimbii. Kabisa sikimbii. Yaani sasa hivi bora mtu aniambie fisi. Kabisa, kwa sababu bado yani wamebaki jina tu lakini timu hamna, wachezaji hamna. Mimi mpaka tunafika kipindi cha pili ndio nakuja kujua Chama alikuwepo. Sikuwa naona, umeona, mpaka kipindi cha pili ndio naona. Na sisi ukiangalia Gwede jinsi alivyocheza, ukiangalia Aziz Ki jinsi alivyokuwa anapeleka pale, jinsi walivyokuwa wanatuliza, jinsi walivyokuwa wanaonana, jinsi walivyokuwa wanapeleka, utakubaliana na mimi hapa ni kama 2-2. Lile wenyewe moja waliolipata, yani mimi mwenyewe niko kwenye simu ghafla naona mpira ushaingia. Hatukwenda hata zile kwenye namna ile ambayo tulikuwa tunajuana.
Tumewapa sababu sawa ya kufukuza viongozi wao.
Naam.
Bila sisi wao hawawezi kuondoa vitu ambavyo haviko sawa. Sio umeelewa? Kwa sababu tumewafunga, watafukuza kocha, watafukuza viongozi.
Kabisa. Kabisa, na hiyo ndio wajuane wenyewe watakapopigana. Sisi tunasema Injinia Hersi Said kama rais wetu. Kwanza wanaona jinsi ambavyo imani kubwa amekuwa nayo mpaka kuongoza hiyo vilabu vya Afrika. Uwezo wa akili alionao, si mzungumzaji sana, ni mtu ambaye anapanga, anaweka hichi, anatoa kile, ameenda safi. GSM kama GSM, jinsi ambavyo wametulia kwenye kuisuka timu, kuiweka vizuri, na sasa hivi tumepata Yanga ndio burudani ya taifa. Sasa hivi unajua pale kuna wachezaji, kuna watu wa Simba walikuwa pale, anataka kushangilia Yanga kama anaangalia kama angalia.
Ndio.
Na sisi tumewaangalia pale.
Alafu unasikia?
Ukiangalia hata watu wa ambulance wakitoa majina yao, watu wa ambulance, watu wengi waliokuwa wanabebwa wamelala hivi, wengi walikuwa watu wa Simba.